Baraza la Madiwani robo ya kwanza ya mwaka 24/25 limefanyika wilayani Chemba, ambapo akiwasilisha muhtasari wa taarifa na shughuli zilizofanywa na kamati mbalimbali katika robo ya mwanzo wa mwaka, Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza hilo Sambala Saidi amewasilisha baadhi ya maadhimio yaliyoadhimiwa na kujadiliwa katika utekelezaji wa shughuli za halmashauri. Aidha, sanjari na hilo, madiwani wamechangia hoja mbalimbali kwa Tume ya Ushirika ikiwa ni pamoja na suala la stakabadhi ghalani, ambapo tume kupitia watendaji wake wamejibu hoja hizo kwa kutoa mwafaka hasa katika swala la stakabadhi ghalani.
Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe, ninashukuru sana kwa michango lakini na maswali ambayo yameulizwa. Niseme tu kwamba maswali mengi na michango mingi, kila mjumbe aliyesimama hapa amezungumzia swala la elimu, na mimi nikubaliane nao au niungane nao kusema kwamba tunakubaliana na nyinyi, hiyo ni changamoto tunafahamu na tunaelewa kwamba elimu sio mara moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hata katika kikao chako hiki tunakubali kabisa, tuliona kwamba tupate walau muda ili waheshimiwa madiwani tusikilize kile tulichokuja nacho, na sisi tulitegemea kitu cha namna hii na tunafahamu pia kwamba ni jukumu letu. Kwa hiyo tulihitaji kwamba muda kidogo tutoe tulicho nacho, lakini sasa kutokea hapo tuweke mikakati vizuri, tufike kwenu tena kwenye maeneo yenu mkiwa na wananchi wenu. Kwa hiyo sisi tuko tayari Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunakuhakikishia sisi kwa maana ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Bodi ya Stakabadhi za Ghala, wenzetu wa Bodi ya Nafaka pamoja Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko, lakini Soko la Bidhaa Tanzania kwa maana ya TMX, tumeingia makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja, ukizingatia kwamba shughuli tunayoifanya inafanana. Tunaenda kumhudumia mkulima yule yule. Tunajua kwamba mfumo hauwezi kufanikiwa kama hakuna chama cha ushirika au kama hakuna ushirika ulio imara. Kwa hiyo manake ni kwamba ili mfumo uweze kufanya kazi vizuri, cha kwanza kabisa tunaamini kwamba ni lazima ushirika uweze kusimama. Kwa hiyo tunajua zipo changamoto na tunaendelea kuzifanyia kazi. Nikijibu kwa hilo sasa, kwa kuliweka vizuri, maanake ni kwamba sasa sisi tunaenda kujipanga vizuri pamoja na hii timu, maanake tunapokuja hata kuja tena labda TCDC amekuja peke yake, alafu labda bodi ya stakabadhi za ghala amekuja peke yake, hapana. Maanake tunapokuja itabidi tujipange, tuje kama timu na tutoe package yote ambayo imekamilika, maanake mtu akitoka pale tunakuwa tumetoa darasa kwa ukubwa wake. Na ndio maana hata mara ya kwanza wakati nasema nilisema kabisa kwamba tunayo mengi, lakini kwa kikao hiki tukijua kutokana na muda tusingeweza kuyasema yote. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa hilo sisi tuko tayari, sisi pamoja na wadau wenzetu ambao tunafanya nao kazi. Lakini pia tunatambua ipo changamoto ya afisa ushirika, tunaifahamu na tunaifanyia kazi. Na mheshimiwa mwenyekiti, labda tu niseme kwamba hii changamoto tunayo nchi nzima. Ukiangalia vyama tulivyonavyo na mikakati tulionayo kwa sasa, lakini pia tunayo changamoto ya rasilimali watu, na hii inatokana na kwamba tunao baadhi ya maafisa ushirika ambao wako kwenye level ya mkurugenzi, lakini pia kuna wengine ambao wanaripoti moja kwa moja Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunaendelea kufanya ili kuona namna tunapata baadhi ya maafisa ushirika, kwa sababu kuna maeneo mengine sisi kama tume bado hatujapata kibali cha kuajiri, lakini unakuta labda katika upande wa mkurugenzi unakuta eneo fulani lina maafisa wengi. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na hizi mamlaka ili waone namna ambavyo wakutusaidia hata kufanya zile lishafu waweze kutusaidia katika maeneo ambayo yana uhitaji. Lakini sisi tunafahamu kabisa kwamba hapa Chemba tunayo changamoto. Kwa hiyo kwa upande wa tume tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata afisa ushirika, lakini pia tunaendelea kuzungumza na mamlaka za wenzetu kwa maana ya kwamba kwa upande wa mkurugenzi ili kuona namna gani ambavyo pia tutasaidia ili kupata hiyo nguvu kazi ya afisa ushirika. Lakini kwa kipindi hiki pamoja na kwamba tunayo changamoto, lakini tunahakikisha kwamba kupitia ofisi ya mrajisi msaidizi wa mkoa huduma zinafika. Lakini kuna changamoto ambayo pia imezungumzwa, issue ya kwamba tunapoelekea kweli kwenye maghala, kwenye mfumo maghala pia inaonekana bado ni changamoto. Kwa hiyo tunapokaa sasa na hii timu ya wenzetu ni eneo la kuangalia, maanake ni kweli ili mfumo uweze kufanya kazi, pia yule mkulima hatakiwi kwenda umbali mrefu sana, anatakiwa kuhudumiwa katika eneo ambalo liko jirani. Kwa hiyo ni eneo ambalo tutalizingatia, na vyama vya ushirika tukiviimarisha hata kama ni vichache vinaweza vikafanya kazi pia kwa utaratibu wa kuwa na matawi. Nilitolea mfano mwanzo wakati nazungumza kule, ukiangalia hata kule Mtwara chama kinaweza kikawa kimoja, chama cha msingi kinaitwa Upendo AMCOS, kinahudumia unakuta eneo zima la hiyo kata kwa kuzingatia umbali. Kwa hiyo kinachopelekwa pale ni kuhakikisha kwamba kuna kuwa na matawi na mizani inakuwa imepelekwa ambayo inakuwa tayari imeshahakikiwa na wasimamizi sasa, kwa maana ya maafisa ushirika, lakini kwa kushirikiana na bodi ya chama pamoja na watendaji.
Kwa hiyo hilo tutaliangalia sambamba na hiyo masuala ya maghala tukikaa na wenzetu wa bodi ya stakabadhi za ghala. Kwa hiyo mengine hatuwezi kuyajibu yote 100% hapa, lakini tunayachukua kama changamoto kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi. Lakini imeonekana pia kuna baadhi ya kata mmesema kwamba ni kweli biashara ilifanyika na inaonekana bado watu wana changamoto hizo na ambazo tumeshasema kwamba tuko tayari kwa ajili ya kwenda pia kufanyia ufafanuzi, lakini ilijitokeza changamoto kwa wenzetu wa NFRA na hata jana kama mnakumbuka, Mheshimiwa Waziri Mkuu pale bungeni alitolea ufafanuzi kwamba changamoto ilikuwepo, lakini kwa sasa malipo yameendelea kufanyika na sisi tunafuatilia kwa ukaribu kabisa kuhakikisha kwamba kwenye yale maeneo yote ambayo NFRA walihusika kwenye ununuzi wa mazao ya wakulima, basi wakulima wetu wanalipwa. Tunasema kwamba huu sio mwisho, huu ni mwanzo. Tuko tayari muda na wakati wowote kuja kuongea na wananchi, lakini pia pamoja na nyie viongozi nipende tu kusema pia kwamba sisi hili ni jukumu letu. Of course, inawezekana mheshimiwa pale ni kweli ameonekana kwamba amechangia kwa kiasi kikubwa sisi kuwepo hapa, niseme ni kweli kabisa, na ni kiongozi wetu pia kwenye ile kamati. Lakini tuseme tu kwamba Tume ya Maendeleo ya Ushirika hapa katikati tuseme ratiba zilikuwa zimeingiliana sana, lakini tulikuwa tumepanga tuje muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kusema hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme kwanza tuombe radhi kwa yote ambayo yamesababishwa pengine na ofisi yetu na kupitia kwenye halmashauri husika, ni kazi yetu kupitia maafisa ushirika, lakini kwenye ngazi ya mkoa, mrajisi wetu wa mkoa ni kazi yake ya msingi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kutokea kule makao makuu ni kazi ya coordination, lakini hiyo tutahakikisha kwamba tunaisimamia kwa karibu na tunaifanikisha.